Kuna mimea mingine ya ajabu sana, unaimwagilia maji kila siku, lita nyingi na mbolea nyingi, lakini kila unapokatazama asubuhi kamenyauka tu, kanazidi kusinyaa. Ninataka nizungumze jambo hili la kwanza. Hatupaswi kuitazama mali ya dunia kwa mtazamo mbaya, kwamba ni kama labda uasi fulani kwa Mungu. Mali ni muhimu sana. Tunapaswa kuwa na wingi wa mali, mali ya fedha, mali ya mazao, mali ya wanyama, mali ya ndege, mali ya dhahabu, mali ya aina zote. Biblia imezungumza katika kitabu cha Mhubiri ikasema, fedha huleta jawabu la mambo mangapi? Yote. Bila fedha utafikiri jambo utalitangaza, lakini halifiki. Haya mambo tunayoyazungumza haya, eti kujenga, eti mkutano, eti kununua nini, eti kwenda wapi, yote hiyo jumla yake ni hela. Kwa hiyo pesa ni muhimu sana, na naomba niseme kwamba tunapokuwa katika Kristo Yesu, shetani alishaingiza wazo bovu sana kuitazama mali kuwa ni dhambi. Hata kama mali iliwaharibu baadhi yetu waliotangulia na waliopo, lakini haina maana kwamba mali ni mbaya. Mbaya ni huyo mtu aliyeharibika. Usilaumu mali. Hata unaposhiba chakula ukavimbiwa, kosa sio la chakula, si ndio wapendwa? Kosa ni wewe, si ndio wapendwa? Simseme amen. Usikilaani chakula kwa sababu eti ulikula ukavimbiwa. Pana, chakula ni kizuri, ila mtumiaji ndiyo mwenye mgogoro. Anatakiwa awekwe darasa, afundishwe kwamba bwana, tonge ni kadhaa tu, hizi zinazobaki achana nazo, subiri wakati mwingine.